Sasa kwa nini Mama Samia unaacha? Imahusu nini mambo ya muungano? Muungano unatukandamiza sisi Wazanzibari, hatutaki muungano. Achana na masuala ya muungano hayo. Au ukimwita Yesu, ukimwita Jesus, Yesu ni Nabii Isa. Shafahamu? Na kwa Waislamu sisi tunaamini kwamba Nabii Isa ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Shafahamu? Na Muislamu yoyote asiamini kwamba Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo si Muislamu, katoka kwenye Uislamu. Sasa mimi nikisema Bwana Yesu asifiwe, kwa anastahiki sifa Nabii Isa, kwa sababu amepata misukosuko mingi sana. Shafahamu, mitume wote wamepata misukosuko mingi. Kwa hivyo Mama Samia, na kushangaa umesahau, husemi kabisa asalamu alaikum, tafsiri yake ni amani, amani na uwezo wa Mungu ukufunikeni nyewe juu yenu. Sasa ina kasoro hiyo eh? Sasa kwa nini Mama Samia unaacha? Imahusu nini mambo ya muungano? Muungano unatukandamiza sisi Wazanzibari, hatutaki muungano. Achana na masuala ya muungano hayo. Muungano, muungano, muungano unatukandamiza Wazanzibari, umetunyang'anya uhuru wetu. Miaka 60 tuko jela sasa hivi tunashindwa kutumia uhuru wetu. Kwa hivyo ndio maana nikasema hii azana hii Mungu kaileta wakati mwafaka kabisa. Ushafahamu? Maana tumepiga jiwe moja kwa ndege wawili. Nimepata kuzungumza swala salamu aleikum kumkosoa Mama Samia, na tumeonyesha heshima yetu kwamba namna gani Chadema kinaitwa chama cha Wakristo, lakini namna gani wameheshimu adhana, au CCM wenyewe hawana utaratibu huu. Ushafahamu? Au CCM wenyewe hawana heshima kama hizi. Kwa hivyo sisi tuliojiunga Chadema tuna malengo, tunajua nini, kwa nini tumejiunga, tuna malengo. Chadema ina msimamo wa serikali tatu, wakijua Wazanzibari ni Waislamu, Wazanzibari sio Watanganyika, lakini bado wanawatakia mema. Shafahamu? Hii ndio Chadema, ndio maana tunaitaka Chadema. Hata kule bungeni kipindi kile wale washehe wamefungwa, hakuna hata Mzanzibari moja, hata Muislamu moja aliowapambania wale, aliosemea wale waachiliwe, kama sio Tundu Lissu. Huyu makamu mwenyekiti wetu ndio aliwasemea sana kule, aliotetea bungeni, kuliko Wazanzibari wenyewe, kuliko Waislamu wenyewe. Mpaka Tundu Lissu bungeni akatoa jina kwamba wewe ni Uamsho. Sasa tena kwa nini mashehe wetu yote haya hamuyaoni? Mnajidai kutaka kujificha kwenye pazia la Ukristo na Uislamu. Hakuna hiyo kitu. Shafahamu? Nitasema Mama Samia kuna mambo alikuwa afanye mengi kwa upande wa Zanzibar, hakuna hata moja aliyofanya. Na nitaeleza sasa hivi kwamba nimpelekee hiyo message na ndugu zangu wa Zanzibari watuelewe sisi, maana kule Zanzibar wanashangaa, huyu mwenyekiti wazee vipi? Mbona Mzanzibari mwenzetu? Mbona Muislamu mwenzetu? Mbona anashirikiana na Watanganyika? Mbona anashirikiana na Wakristo? Shafahamu? Sasa mimi nawaambia hivi Mama Samia, nawaambia Zanzibari na wale mashehe wetu wote, nini faida ya Chadema na nini hasara ya CCM? Wazanzibari sisi 98% ni Waislamu, sawa? Na duniani kuna jumuiya ya nchi zote za Kiislamu inaitwa OIC, Organization of Islamic Countries, na hizi nchi zote ndi za kitajiri kufa mtu. Shaone? Sasa wakati Salmin Amour utawala wake aliandika barua akakubaliwa ajiunge na OIC, lakini wakati ule alikuwepo Mwalimu Nyerere akaikamata ile barua, wakati ilivyorudishwa akamkatalia Salmin Amour kujiunga na OIC. Ushafahamu? Sasa Nyerere hayupo, Mkapa hayupo, Magufuli hayupo. Upo wewe Alhaji Kikwete, upo Alhaji Abdurahman Kinana, upo Alhaji Omari Mahita, upo Alhaji huyu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, upo Alhajat Samia Suluhu, uko Alhaji Hussein Mwinyi. Tena kwa nini hamtuunganishi na Waislamu wenzetu kule? Mnawasingizia Wakristo ndio watukuzuia wenyewe kwa Waislamu watupu. Huu mwaka wa 4 mbona hamtuunganishi? Kwa sababu nyinyi hamna Uislamu, hamna Uzanzibari, nyinyi mna UCCM wenu uko mbele. Nyinyi mmeweka UCCM mbele kuliko Uislamu wenu. Mimi siko hivyo. Mimi Uislamu wangu kwanza, halafu baadaye labda ndio familia yangu wa Zanzibar, halafu baadaye ndio Chadema na mambo mengine. Mambo yanaenda kwa awamu, mambo yanaenda kwa stage. Shona, lakini nyinyi ndugu zangu kina Samia, kina Kikwete na Wazanzibari wote wabunge wa nani, nyinyi kwanza mmeweka UCCM wenu mbele kuliko hata Uislamu. Na nasema hivi kwa ushahidi. Wacha niseme kitu chengine hapa ambapo kinahusiana na dini vile vile. Ndugu zangu, kwa sisi Waislamu Muislamu akifariki kumjengea sanamu ni dhambi kubwa za mwisho kabisa. Ushafahamu eh? Ni dhambi. Lazima tuelezane ukweli, nataka niseme kitu. Lakini CCM pale Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume amefariki tangu mwaka 72 mpaka leo ni miaka 52. Miaka 52 kajengewa sanamu liko pale. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Waislamu. Sasa kwa nini Wazanzibari hawaja mashehe wetu? Kwa nini pale kwa hapa kuna mufti, Zanzibar kuna mufti, kuna waziri wa sheria na katiba, wabunge wote Waislamu, marais wote Waislamu, eh? Sasa wawakilishi wote Waislamu, raia wote Waislamu, kwa nini wameweka nini sanamu pale na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume? Kwa sababu Uislamu unasema ondoa sanamu, CCM inasema weka sanamu. Sanamu lipo halipo? Sanamu lipo halipo? CCM imeshinda haijashinda? Imeshinda, au sio? Kwa hivyo ndugu zangu, marais Mama Samia, Kikwete, nani, mmeweka CCM wenu mbele hata Uislamu wenu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hasara kubwa sana, msiba mkubwa sana huu. Halafu je, mashehe yote hamuyaoni haya? Mnasema Chadema chama cha Wakristo. Manake Tundu Lissu anamshambulia Mama Samia, kwa nini kauza bandari? Halafu kuna Wazanzibari wengine kule wanasema mbona sio Wazanzibari tunatawaliwa miaka 60 tumekaa kimya. Nyinyi si kwa udhaifu wenu wenyewe. Nyinyi mmezubaa udhaifu wenu wenyewe miaka 60 mmekaa kimya. Tundu Lissu msomi, Tundu Lissu anajitambua, Tundu Lissu anajielewa. Anajua hasara ya kuuzwa bandari ya nchi yake. Anapiga kelele, Mbowe anapiga kelele, mimi napiga kelele kwamba bandari za Tanzania Tanganyika zisiuzwe. Bandari za Tanganyika zitengezwe kwa ajili ya kufaidisha Tanganyika wenzii wenyewe. Sasa nyinyi Wazanzibar nyewe mashehe, mbona hamuyasemi, mbona hamuyaioni yote hayo? Msijifiche kwenye kivuli cha Uislamu na Ukristo bwana. Chadema chama kinachoheshimu dini zote. CCM washasema hawana dini. Nchi isiokuwa na dini, matokeo yake wanauliwa albino, wanauliwa viongozi, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna lolote linalofanyika. Kwa sababu gani? CCM haina dini. Sisi Chadema tutavyochukua nchi hii, tutasema Chadema ni chama kinachoheshimu dini zote, ndiyo sivyo? Na ndio maana sisi Chadema tuko tofauti na CCM. Sisi tumesema hapa mwanzo, tumeanza na dua hapa, au sio? Kwa hivyo imani yetu vipi Chadema? Tuko na Mungu, tumeanza na Mungu, tuko na Mungu na tutamaliza. Kwa hivyo tunaamini uwepo wa Mungu. Mungu wetu sote huyu. Mungu yoyo ndio wa Kristo, Mungu yote wetu Waislamu. Mimi jina langu Hashim bin Juma bin Isa bin nani bin nani bin nani, mwisho kabisa bin nani bin Adam. Adam ndo babu wetu wa mwisho. Na huyu mwingine anaitwa Freeman Biakaile Bimboe binani binani binani, mwisho kabisa nani? Binadamu. Manake nini? Sote ni ndugu, hao sio bwana? Sasa kwa nini tubaguane? Hakuna sababu ya kubaguana. Sote sisi Mungu atujalie tumeishi. Na washukuru sana. Wewe angalia ile mazishi ya Alikibao kule Tanga, 75% walikuwa pale mazikoni ni Wakristo. Ni Wakristo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wako pale wanaomboleza kifo kile. Shone. Sasa vitu hivyo utavipata kwenye Chadema tu. Hakuna ubaguzi wa dini, hakuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wowote. Chadema ni CCM ni wabaguzi number 1 kwenye nchi hii. Mnawabagua Chadema. Chadema ni raia halali, Chadema ni wananchi halali, ni chama kimesajiliwa kihalali, lakini mnakipiga vita kwa sababu ni tishio la kukuondosheni madaraka. Mkikiogopa msikiogope, mtaondoka, mtaondoka tu. Kwa sababu Chadema ndio chama kinakubalika na Watanzania wote. Watu wote wamechoka na hizi silent torturing, hawataki tena kuteswa kimya kimya. Sasa wanachofanya hawa, kuna kitu chengine kitaalamu kinaitwa comfort zone. Viongozi wengi wa Afrika huwa wanatumia hii mtu utaratibu, na Mama Samia naye anatumia utaratibu. Comfort zone ndio kama hivyo. Atajidai kujenga mabarabara, atajidai kujenga mashule, atajidai sijui kupeleka mapesa huko. Mnaona Mama Samia ili nini? Kutuweka comfort. Comfort kwa tafsiri ya Kiswahili ina tafsiri nyingi sana, lakini labda nitoe mfano Ambaye hata mtu ambaye hakwenda shule atafahamu mfano. Tujale mfano, mama nyumbani anataka kufanya kazi zake nini, hata labda kupika, kufua nguo, kuchanja kuni nini, lakini ana mtoto wake mchanga mdogo analia sana. Sasa nini amfanye yule mtoto ili anyamaze? Kuna kitu inaitwa namtia mdomoni, inaitwa danganya toto ile, mnajua ile? Kwa kule kwetu Zanzibar tunaita kinyonyo kile. Unaona? Sasa kile mama anachukua anamtia mdomoni ule mtoto. Ule mtoto anakuwa nini? Comfortable. Ameridhika. Kumbe haimsaidii chochote, hamna vitamin, hamna protein, hamna chochote mle. Yule mtoto yuko comfortable. Sasa ndio hivyo watufanyia sisi hawa, watufanya sisi kutupumbaza na mambo ya upuzi upuzi kama hayo. Sisi hatutaki vitu vidogo vidogo Mama Samia. Watanganyika tunataka ungeliimarisha kilimo. Ushaona, ungefanya kilimo cha umwagiliaji Tanzania nzima. Maji yamejaa kila sehemu. Leo Egypt kilomita 7,300 ni nchi kubwa sana Afrika inayofanya kilimo cha umwagiliaji, na wanachukua maji kutoka wapi? Kuliko ziwa Victoria. Ziwa Victoria mpaka Egypt kilomita 7,300. Sisi hapa Tanzania tunashindwa kutumia ile ziwa Victoria. Tuna maziwa mangapi? Tuna mito mingapi ya maji safi? Tungeliweza kuchimba visima vingapi? Lakini miaka 60 mpaka leo tunategemea kilimo cha mvua. Sasa bado mshapewa muda wote huo hamjafanya kilimo cha umwagiliaji, na mnajua Tanzania 80% ya Watanzania wanategemea kilimo. Sasa sifa ya kwanza kiongozi bora, sifa ya kwanza kiongozi bora kuingia madarakani, kwanza unatengeneza miundombinu ya kuwapatia vijana ajira. Ajira ndio kitu muhimu kuliko kile chochote duniani. Maisha yote ni ajira. Kwa sababu kwenye ajira ndio unapata mshahara mwisho wa mwezi, au kila siku unapata fedha. Sasa ajira huwa zinatengenezwa na nani? Zinatengenezwa na serikali iliyopo madarakani. Serikali iliyopo madarakani inabeba jukumu la 100% kutengeneza ajira. CCM hamtengenezi ajira kwa sababu mnapata pesa za bure kutoka Zanzibar, kutoka kwenye tozo, kutoka kwenye vikokotoo. Yaani mtu anafanya kazi miaka 40, 50, halafu mnamkata pesa zake, mnampa 20%, 30%, sijui. Chadema tutasema tukiingia madarakani kikokotoo mtu tunampa 100%. Wiki ile ile anamaliza kazi 100%. Mnawatumilia majeshi wetu, mapolisi wetu, madaktari wetu, walimu wetu mishahara 400, 500, 500, dola 200 tu za Marekani hizo. Sisi Chadema, mimi mwenyekiti wa baraza la wazee taifa Chadema na ni mjumbe wa kamati kuu. Kama Chadema tachukua nchi hii, basi mshahara wa chini kabisa utakuwa angalau sio chini ya milioni 1. Angalau sio chini ya milioni 1. Uwezo huo upo. Lakini sasa hawa mawaziri, wabunge, nani wanasema kwa nini tuwape tuongeze mishahara? Hawa tushawatisha, tushafanya silent torturing, tushaweka kwenye comfort zone miaka yote, washarizika. Pesa hizi tugawane sisi. Mwigulu Nchemba zako hizi, Samia zako hizi, Kikwete zako hizi, Kassim Majaliwa zako hizi, Spika Tulia zako hizi. Ushaona wanagawana wenyewe wakubwa huko juu, maskini huku wanapata shida, mishahara huku punda, maisha magumu, elimu inaanguka, afya inaanguka. Sasa tutakubali sisi vipi viongozi wa Chadema kuachia hali iendelee? Hatuwezi kukubali. Sasa ukiamua uzungumze, zungumza kwa ushahidi, toa pointi hizi ndio pointi, huu ndio ushahidi. Sasa nyewe ushahidi wenu uko wapi ma CCM? Jambo lao kubwa, mama hakuna kama mama. Haya, kakafanya nini? Si anakopa, anatupa pesa, wakuu wa mikoa anapewa pesa bilioni 2, jenga shule. Katika bilioni 2 sana atatumia milioni 500, 600, zilizobaki zote anakula yeye na kamati yake. Ushaone fedha inaibua kweli kweli. CAG kila siku anapeleka ripoti, CAG kila siku, kila mwaka. Serikali zote iwe ya Kikwete, Mkapa, Magufuli, Samia, hakuna hata siku moja mtu mmoja alikamatwa kwenye ripoti ya CAG. Mtu anapelekwa ripoti rundo hili la mafaili, huyu kaiba kia bilioni ngapi, huyu kaiba bilioni ngapi, huyu nani nimesikia akakamatwa kwenye ripoti ya CAG? Pesa zile za nani? Za wajinga wa Tanganyika, za wajinga wa Zanzibari. Wamewekwa kwenye comfort zone, wanafanywa silent torturing, wanakubali, wanaweshatishwa, wanaogopa. Baba, hatujaogopa, tupo na tutapambana. Sawa? Kwa hivyo haya ndio mambo yanayosababisha nchi imekuwa maskini na itaendelea kuwa maskini. Shone kama hawa watu CCM ya kuondoka madarakani.
Lazima safari hii, ndugu zangu wazee, hakuna kuogopa, hakuna kurudi nyuma, tuhakikishe tunapambana. Watatua moja moja, waendelee kutuua, mlobaki mtapigania. Nichukue nafasi hii vile vile kumpongeza sana mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Maana ya juzi aliokuwa haya. Kwa nini Mbowe alifanya maandamano? Wale waliopotelewa na watu wao, wale waliofiwa na watu wao. Cha ajabu ilikuwa wende kwa Samia, hawakwenda kwa Samia, wamekuja kwa Freeman Mbowe, wakaambia Mheshimiwa Mbowe tusaidie. Basi Mheshimiwa Mbowe, saa nitafanya press, nitafanya. Ushafahamu? Kwa sababu Watanzania wote imani yao ishawajenga kwamba hawana imani na CCM, imani yao ipo kwa Chadema. Sasa Freeman Mbowe akafanya press conference na wakaita wote wale, baadhi ya watu waliofiwa na watoto wao, waliopotea watoto wao, wakaja wakaeleza masikitiko yao, wanalia machozi. Freeman Mbowe ni binadamu, sio robot yule. Akapata hisia kali, akasema kama ni hivyo basi siku tarehe 23 tutafanya maandamano ya amani ya ili kupaza sauti wa Tanzania wote wajue na dunia ijue. Oh, mnataka kutupindua. Oh, mnataka kufanya mapinduzi. Mpinduliwe na nani nyie? Nani atakupindueni? Hivi hivi Freeman Mbowe kenda pale kwenye maandamano peke yake, mara kafuatia wife wake, mara kafuatia mtoto wake wa kike tena, mwali mzima. Hivi kwenye kupindua serikali mtu anakwenda na mkewe na mtoto wake? Ule ni ushujaa wa kupitiliza alionyesha Mbowe. Kwa hivyo tumpongezeni sana mwenyekiti wetu Mbowe kwa ushujaa kama ule. Na tuipongeze familia yake kwa kumpa full support Mheshimiwa Mbowe. Hongera sana Mheshimiwa Mbowe, saluti kwako Mheshimiwa Mbowe. Utafahamu? Sasa hapo ndo unajua kwamba Watanzania wote kilio chao wanaililia Chadema. Ushafahamu? Chadema ndio chama pekee yake kinaweza kuwakomboa maskini na wanyonge wasiokuwa na sauti wa kuwasemea ni Chadema. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuombeni sana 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 tupaze sauti, na angependa hizi kauli mbili zilizozungumzwa sana hizi, ili Watanzania wajue, aha, kumbe huyu anatufanya anatuweka kwenye comfort zone, yani anatupumbaza. Kumbe huyu anatutesa sie kisirisiri, kimya kimya, bila kujijua. Nitaelezea comfort zone kwa kule Zanzibar. Mama Samia karibuni alikwenda kule Zanzibar akafanya inaitwa Kizimkazi Festival. Akatumia mabilioni, akachukua wasanii, sijui akafanya mambo gani kule, upuzi upuzi gani sijui. Haina maana itusaidie nini sio Wazanzibari? Kaleta pundamilia, sijui kaleta simba, kaleta chui, itusaidie nini hiyo? Si tuna mambo yetu tunayotaka Wazanzibari, Mama Samia. Tufanyie hayo, halafu tutajua kwamba wewe imani sisi. Lakini usituweke katika comfort zone kwa kuletea pundamilia pale na Kizimkazi Festival ukatufanya sisi wajinga wapumbavu. Sisi watoto wadogo bwana Mama Samia, sawa? Sisi ni Wazanzibari tunaojielewa, sisi ni Wazanzibari tunayojua, tunayotaka. Sasa nikwambie Mama Samia, Wazanzibari nini tunataka, sawa? Jambo la kwanza, Mama Samia, shirikiana na Hussein Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu, 98%. Sawa? Jambo la kwanza ni kuwapatia ajira vijana wa Kizanzibari. Wazanzibari wapo karibu watu milioni 2, zaidi ya milioni 1 ni vijana wa Kizanzibari hawana ajira. Jambo la kwanza, Hussein Mwinyi, kama we kweli ni rais wa Zanzibar, wapatie vijana. Nitakuonesha njia ya kupatia vijana ajira wa Kizanzibari. Mwaka mmoja ufiki, watoto wote milioni watapata ajira. Sasa hivi Zanzibar jiunganisheni na OIC. Nyerere hayupo, tuko peke yetu sasa hivi, tuko wenyewe, tuko Waislamu watupu sasa hivi. Hapa ndo pa kuchomoka, hapa ndo pa kujiunga na OIC. Sawa, asija kaja mwingine huko mbele ya safari kaja kwa balaa tena. Hapa tuko Waislamu watupu. Kikwete pale, Kassim Majaliwa pale, Alhaji Samia pale, waziri wa mambo ya nchi za nje Mahmoud Thabit Kombo Muislamu, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni Muislamu, rais wa Zanzibar Muislamu. Hapo ndo pa kujiunga na OIC. Msichelewe, fanyeni haraka kabla hajaja rais mwingine Mkristo. Sasa hilo hulifanyi, hilo hulifanyi. La kwanza. La pili, Mama Samia, kati walikuwa makamu wa rais, marais wote huko nyuma, huyu Kikwete, Mkapa, Magufuli, sio Wazanzibari tutaka tujenge bandari kubwa katika visiwa vyote duniani. Mambo ya utajiri wa kisiwa ilikuwa na bandari kubwa, tujenge bandari kubwa.
Miaka 4 hujasaini kujenga bandari kubwa ya Zanzibari, unatuletea punda milia. Wewe unatuonaje sisi? Kama we kweli una imani na Zanzibar na una imani na uchumi wa Zanzibar, ukasha kuunganisha Zanzibar na OIC, jenga, tia saini tu pale, bandari kubwa Mpiga Duri ianze kujengwa sasa hivi. Sio kiti cha Tanzania hichi, Tanzania haina kiti kwenye Umoja wa Mataifa, wala sio kiti cha Tanganyika hichi. Hichi purely 100%, 100% ni kiti chetu wa Zanzibari. Lakini baada ya kuuliwa Rais Karume mwaka 72, mwaka 77 ikauliwa Afro Shirazi Party, mwaka 1980 kiti cha Umoja wa Mataifa kilikuwa kinakaliwa na Salim Ahmed Salim, kile kiti cha Zanzibar. Lakini ilipofika mwaka 80 Karume hayupo. Kwa hivyo Nyerere akamuondoa Salim Ahmed Salim mwaka 1980, akamweka Mtanganyika mwenzake. Mpaka leo hii mwaka 2020, miaka 44 leo, kile kiti cha Zanzibar kinakaliwa na Watanganyika. Ushafahamu? Sasa Mama Samia, hii ndio inayofanya sie tusiwe na pasipoti zetu, matokeo yake unatumia pesa zetu. Kwa hivyo Mama Samia, jambo la tatu la kufanya wewe, hakikisha wewe na rais wako na mawaziri wako wa ndani na mambo ya nje wote wa Zanzibar wetu Waislamu, hapa ndio pa kuchomoka. Hakikisha hapa unaipatia Zanzibar kiti chako kwenye Umoja wa Mataifa. Tanganyika wawe na kiti chao, Wazanzibari wawe na kiti chao. Tunataka kufanya mabadiliko makubwa. Wakati umefika sasa hivi, dunia inakwenda kuimarisha uchumi, kila nchi inajiimarisha kiuchumi, na sio Wazanzibari tujiimarishe kiuchumi. Sasa Mama Samia unachelewa nini? We binadamu, ushafahamu, ilikuwa saizi ushafanya mambo yote hayo. Niache nikizungumza kitu nitakafika jioni hapa, niache la tatu, au sio bwana? La nne ambayo muhimu nalo vile vile, Wazanzibari tunategemea umeme kutoka bara. Mama Samia, wakati mwafaka huu, tia saini tujenge mtambo wetu wa kuzalisha umeme pale Zanzibar. Haya ndio mambo ya kufanya, usiletee pundamilia pale, haitusaidii kitu sisi. Mambo ya Kizimkazi Festival imetuhusu nini sisi? Sisi tuna mila zetu, tuna desturi zetu, tuna utamaduni wetu, tuna dini zetu. Mambo festival unatoka kwenye comfort zone, unatupumbaza tupumbazike. Sisi sio wapumbavu bwana, tunajua tunachokitaka. Kwa hivyo jenga kitu cha umeme kikubwa, na hili sio geni, hili sio geni. Aboud Jumbe alijenga pale katika uhai wake Aboud Jumbe, lakini kwa sababu Nyerere hakutaka, alitaka Zanzibar tegemezi kwa Tanganyika, wakaenda wakakiua kile kiwanda pale, wakatoa spare zote wakajidai kuleta huku, maana kile kiwanda cha kuzalisha umeme kimekufa. Kwa hiyo Mama Samia, zalisha kiwanda cha umeme angalau kinaweza kukidhi kuhudumia watu walio milioni 5, tukitumia angalau kwa miaka 50 100 mbele huko. Hilo ndio jengine la kufanya la maana. Ushafahamu? Lakini jambo lingine, huna sababu sasa hivi pale ya kuibakisha TRA Zanzibar. Hamisha TRA ile pesa ile ingie kule Zanzibar. Mnatudhulumu, mnatuibia pesa zetu Wazanzibari, hakuna sababu. Lini ilitungwa sheria hiyo? Lini Wazanzibari walishauriwa? Hii Kikwete na wana gengi lake wamefanya mambo kiubabe ubabe. Hii ni dhulma, huu ni uonevu, huu ni wizi. Hii serikali wa Tanganyika wa CCM wanaojidai muungano, hakuna cha muungano hapa. Hapa ni kutuibia rasilimali zetu. Sawa Mama Samia. Kwa hivyo ondoa TRA, ondoa BOT, weka pasipoti ya Zanzibar, ila visa tutoe wenyewe, kwa sababu Kikwete ajile vipi unajua? Manake pesa ya visa watalii lazima tuchukue sisi. Kwa nini? Manake sisi ndio toa visa, manake pasipoti iko kwenye wizara mambo ya ndani, na mambo ya ndani ni sisi. Basi tuwe na wizara yetu ya mambo ya ndani wenyewe, wizara ya mambo ya ndani wenyewe, wizara ya mambo ya nchi zenyewe, yani tuwe na serikali kamili, wakati umefika. Sawa? Nizungumzie swala la michezo kidogo, kwa sababu Watanganyika na vijana wengi sana wa Tanzania wengi sana wanapenda michezo, au sio bwana? Lakini utakuta Tanzania vijana wengi sana wanapenda mpira wa football, lakini timu yetu ya football haina maendeleo yote, haijawahi kuingia World Cup. Mimi naamini kama ile timu ingelidhaminiwa vizuri na serikali, ile timu ya taifa Zanzibar na timu ya taifa Tanganyika zingekuwa zinawekwa kambini, kambi ya kudumu. Kuna nchi zinawekwa kambi ya kudumu ile World Cup. Ukimaliza World Cup wanapumzika miezi mitatu, wanaingia kambini wanaume, mpaka baada ya miaka 4 wanaingia tena World Cup. Hivyo ndio. Lakini sasa Mwigulu Nchemba kina Hussein Bashe wakiambia ya nini kuharibu pesa zote hizo? Si tugawane sisi wenyewe huku juu. Matokeo yake wanagawana wenyewe kule juu, wanaweka vijana wa Kitanzania wanyonge maskini.
Wanawanyima furaha vijana wa Kitanzania, wanawanyima nafasi zao za kushiriki mchezo dunia leo. Mpira sio na nini ile art tena, ni biashara kubwa sana sasa hivi duniani. Mchezo wa mpira ukijulikana, ukiwa na taifa zuri lenye mpira, utapata marafiki wengi duniani, utakaribisha watalii wengi duniani. Lakini leo timu ya taifa imepuuzwa kabisa. Kwa nini? Ni gharama. Hawataki kuinvest hapo, pesa hizo wanazila wao, wanaziiba wao. Sasa nakwambia Hussein Mwinyi, tengeneza timu kabisa Zanzibar kushiriki kwenye World Cup kama tawa 26. Tengeneza hiyo timu kabisa. Na Zanzibar tuingie kivyetu. Lakini huwezi kuingia mpaka uwe na kiti chako katika Umoja wa Mataifa. Na kiti cha Umoja wa Mataifa ni chetu sisi wa Zanzibari. Sawa? Niliruka pale niliposema Lissu kwamba nini? Shasema kwamba bandari anayepigana bandari kwa sisi wa Zanzibar tumezubaa, kwa hivyo tunataka naye azubae. Sawa? Nafikiri nimezungumza mengi na bado mengi sijazungumza, lakini kutokana na muda na nini, na kuombeni mnisamee niishie hapo kwa leo. Nafikiri nilozungumza ametosha. Kama message itafika kwa uhakika, nafikiri tutapata mabadiliko.